دعوتك يا من يجيب الدعاء، ويا من له يسجد الأقوياء، ويا من برحمته يستجيب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wa Kiislamu ambao mnaofuatilia vipindi vyetu kupitia channel yetu Qudra Abdul Online TV chini ya udhamini wa Production Abu Munira. Tukiwa kunako kipindi chetu min adabi duai wa asbabi lijabati, miongoni mwa adabu za kuomba dua na sababu za kuweza kujibiwa dua. Baada ya kumaliza utangulizi wa kipindi chetu ambacho tumepitia namba 1 na namba 2, fadlu dua, fadhila za kuomba dua. Ama siku hii ya leo kwa utashi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo tutakapoingia kunako kiini cha darasa, pale ambapo huenda watu wengi wanaomba dua lakini dua zao hazipokelewi, wanaomba dua lakini hawaoni majibu ya dua zao. Huenda tulisema ikawezekana kuwa ni moja miongoni mwa mambo mawili. Moja, huenda haujatekeleza vigezo vya kuomba dua, ambazo ni zile adabu ambazo ndizo tunakuja kuzibainisha na kuziweka wazi, na wakati mwingine huenda ni mtihani wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama ziko adabu 24 ambazo tutakuja kuzipitia moja baada ya nyingine kwa utashi wa Mwenyezi Mungu hadi kieleweke, kila mtu afahamu ni wapi ambapo nilikuwa ninapokosea, ni wapi ambapo nilikuwa sijapatia, insha Allah, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuone kama tukiwa tunamwomba yeye Mwenyezi Mungu kwa kupatia vigezo, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa akizipokea dua zetu kama alivyosema ya kwamba tukimuomba atatupa. Ama siku hii ya leo, jambo la kwanza miongoni mwa mambo mawili ambayo ni katika mambo makubwa ya kuomba dua, miongoni mwa adabu hizo za kuomba dua, jambo la kwanza ni al-ikhlasu lillah. Nini maana ya al-ikhlasu lillah? Yani ni kumkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi ambapo unapomuomba. Kinyume cha ikhlas ni riya. Yani unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukafahamu kwamba dua ni ibada, anayefaa kukusudiwa na kunyenyekewa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa utaifanya dua ili uonwe, ili usikike, kama na wewe ni hodari wa kuomba, kama na wewe ni hodari wa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi dua yako hiyo itakuwa umeifanya kinyume na kutarajia malipo kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlasi ni kumkusudia Mwenyezi Mungu tu pekee, kwa kuwa hii ni ibada ambayo unayoifanya ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama jambo la pili miongoni mwa adabu za kuomba dua ambalo lina nguvu zaidi katika adabu hizi, wanatueleza ulama umma ya kwamba an yabdaa bihamdillahi wathanai alayhi. Jambo la pili ni kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wathanai alayhi, na kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kuomba unaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu katika majina yake na sifa zake miongoni mwa majina yake. Kisha thumma bisalati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha unamswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwanzo wa kuomba dua zako lazima umshukuru Allah. Baada ya kumshukuru Allah na kumsifu, kisha baadaye unamswalia mtume wetu sallallahu alayhi Wasallam. Hapo ni mwanzo, kabla ya kuomba dua unafanya hivyo. Naam, ni haki wallahi, hata pale ambapo mja anapokwenda kuomba shida zake kwa mja, anapokwenda kumlilia ndugu yake, anapofika ni lazima aanze kwa kumsifu: wewe ni hodari, wewe ni mtu mwema, sifa zako zinafahamika, mengi seuze kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuumba, Mola wetu mlezi. Waweza kusema alhamdulillahi rabbil alamina wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kisha ukaingia kunako maombi yako, au ukasema alhamdulillahi rabbil alamina, ukaisoma suratul Fatiha. Baada ya kuisoma suratul Fatiha, imejaa sifa za Allah, imejaa mengi ya kumtukuza Mwenyezi Mungu mlezi, na ukamswalia mtume wetu ukasema Allahumma salli ala Muhammad mpaka mwisho wa hayo, kisha ukaomba yale ambayo unayohitajia. Na mwisho, pindi ambapo utakapomaliza kumuomba Mwenyezi Mungu mlezi, ukamalizia kwa njia hiyo hiyo ya kumsifu Mwenyezi Mungu na kumtakasa na kumswalia mtume wake, sala na amani zimwende. Aliulizwa moja miongoni mwa maallama ya kwamba hali salata ala nabii, je, kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam shartan fi istijabati dua, je, ni moja mwa sharti za mtu kukubaliwa dua zake? Akajibu akasema ya kwamba fala raiba anna salata ala nabii sallallahu alayhi wasallama, haina shaka ya kwamba kumsalia mtume wetu pindi ambapo unataka kuomba dua zako, min asbabil ijabati, ni moja miongoni mwa sababu ya dua zako kukubaliwa. Kisha akatuzungumzia akasema, waqad thabata anhu sallallahu alayhi wasallam, kwa hilo limethibiti zama zake mwenyewe akiweko mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu qala, aliposema ya kwamba lamma sami'a rajulan, pindi ambapo alipopata kumsikia jamaa mmoja, yad'u wa lam yusalli ala nabi sallallahu alayhi wasallam, alifika tuna kuanza kuomba dua zake akasahau jambo la kwanza kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa lam yahmidillah, kisha akasahau jambo la pili la kutomshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu Mwenyezi Mungu. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaelekea masahaba akawaambia kwamba ajala hadha, kafanya haraka ndugu yenu huyu, kakimbilia kumwomba Mola wake akasahau sharti mbili za kusihi dua yake. Sharti ya kwanza hakumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, au sharti ya kwanza hakumsifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya pili hakumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume akawaelekea masahaba akawaeleza ya kwamba idha salla ahadukum, mmoja wenu atakapotaka kuomba maombi yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falyabdaa bihamdi rabbihi, basi jambo la kwanza aanze kumsifu na kumshukuru Mola wake, wathanai alaihi, kisha amsifu Mola wake na kumtukuza Mola wake, thumma yusalli ala nabi sallallahu alayhi wasallam, kisha amsalie mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, thumma yad'u ba'da bima shaa, baada ya hapo akimaliza ndipo aingie katika kuomba maombi yake. Ndugu wa Kiislamu, sharti mbili au mambo mawili katika sharti za kuweza kukubaliwa dua. Jambo la kwanza, kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kumkusudia yeye mwenyewe. Jambo la pili, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu kadhalika na kumsalia mtume wetu sallallahu alayhi wasallam.
Wengi sana huwa tunaingia katika dua zetu tukianza tukumwomba Mungu nipe, Mwenyezi Mungu nipe, niepushe, tunasahau mambo mawili: msifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, na umswalie mtume wetu mwanzo wa dua yako, na utakapomaliza umalize kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kadhalika na kumswalia mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Ukifanya hayo utakuwa umetekeleza miongoni mwa sharti kubwa mbili za kuweza kupokelewa maombi yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusimamie hapa kunako kipindi chetu hiki cha leo, na tuendelee kufuatilia channel yetu Qudra Abdul Online TV chini ya udhamini wa Production Abu Munira. Ma'as salam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
دعوتك يا من يجيب الدعاء.